Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa ni katika hoteli ya Royal Marang Hotel iliyopo hapa Rustenburg nchini Afrika Kusini, sehemu walipofikia wawakilishi wa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya CAF. Hapa ni kombe la shirikisho barani Afrika, tunazungumzia Young Africans ambao kwa sasa tunawazungumza kama mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kuelekea mchezo wa hapo kesho baina yao dhidi ya Marumo Gallants ambao wenyewe ni mchezo wa mkondo wa pili hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kuelekea kwenye mchezo huo, karibu tuzungumze na ABBAS Tarimba, mbunge wa Kinondoni. Ana vyeo vingi kweli kweli. Yeye ni mwanachama wa Young Africans, ni sehemu ya baraza la wadhamini wa Young Africans, lakini ni sehemu ya udhamini wa Young Africans kupitia kampuni ya ubashiri ya SportPesa. Kwa hiyo ndani ya Yanga ana vyeo vingi tofauti tofauti. Mheshimiwa, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo mazuri?
Tunashukuru Mungu.
Pole na baridi.
Asante, baridi tuko ipo.
Tuambie namna ambavyo amejiandaa kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Umekuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans ambacho kimekuwa kikisafiri kwenye maeneo tofauti tofauti. Safari hii mnaitafuta fainali. Kwako wewe ni mechi ya namna gani?
No, ni mechi moja muhimu sana. Ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatima yetu ya kuendelea katika mashindano haya. Hivyo ni mechi ambayo kama tunavyoona tunacheza ugenini. Kinachotupa nguvu sasa hivi Young Africans jinsi ilivyotengenezwa, ule uoga wa kucheza ugenini naweza nikasema umekwisha. Kwa sababu tumekuwa tukipata matokeo katika nchi tofauti tofauti. Tumepata matokeo Tunisia, tumepata matokeo Lubumbashi kwa maana ya DRC, tukapata matokeo ingawa si ya kushinda tulivyokuwa Mali. Lakini yote hiyo inaonyesha kwamba Young Africans hata uchezaji wake ni wa kutia matumaini, ni uchezaji wa ushindani. Na kwa hali hii hata hapa tuko South Africa, ni ardhi ya ugenini, hali ya hewa sio nzuri, ni baridi sana, lakini ukiangalia ari ya timu kwa maana wachezaji na hasa training yao walioifanya hivi jioni, unaona kabisa kwamba wamejitayarisha na wako tayari kwa vita ya kesho. Vita ya kesho ni ya kufa na kupona, lakini sisi Young Africans, na ukiangalia tumekuja wengi, maafisa tuko wengi, wapenzi tuko wengi, matumaini yetu ni kwamba Yanga inakwenda kushinda, si tu kwamba ni kufa na kupona. Sisi kwetu ni kupona ndio kukubwa zaidi.
Kwa mnaamini kwamba Marumo pamoja na ushindani wanaoonyesha, lakini nafikiri wana wakati mgumu kukutana na Young Africans hii.
No, unajua ni kila mtu ana malengo pale. Malengo ya Marumo ni kutushambulia, kurudisha magoli mawili na kuongeza. Ni kijisafari kidogo, kurudisha magoli mawili si kitu chepesi, lakini katika mpira inawezekana. Na sisi tuna malengo mengine. Malengo yetu hata draw kwetu sisi ni nzuri, lakini tusingependa tumalize na draw, tungependa tumalize na ushindi. Hivyo wao watakuja na mikakati yao tofauti, na mwalimu wetu naye atakuja na mikakati tofauti. Hakika hii timu si ya kubeza. Watu Tanzania wamekuwa wakiibeza eti kwa sababu ni ina nafasi ya 14 katika ligi yao. Mimi siangalii hivyo, naangalia performance yao walivyokuwa Dar es Salaam. Dar es Salaam walitukosa kosa pia. Walitushambulia vile vile. Maana yake ni kwamba wana uwezo wa kuweza kuleta ushindani mkubwa. Na timu yetu kama tulivyoiona nayo si ya kubeza hata kidogo. Young Africans hii sio ile ambayo watu walikuwa wakifanyia mzaha. Hii ni Young Africans ambayo imejaa weledi. Na kinachovutia ni kwamba hata mchezaji mmoja mmoja unamuona kabisa ana hamu ya kupata mafanikio, yeye kama yeye na yeye kama na timu yake. Hivyo hapo pana kazi kweli kweli.
Kwa sehemu ya kikosi umekuwa ukishuhudia namna ambavyo wachezaji ari walikuwa nao. Tuambie, tangu mwasili Afrika Kusini, unaonaje wachezaji wa Young Africans, hususan kwamba tayari wamekwisha kuwa mabingwa kwenye ligi ya ndani? Ari yao iko namna gani kuelekea kwenye mchezo huu?
Wana ari kubwa sana, wana ari kubwa, na hakika hata ukizungumza na mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa kwamba dhamira walionayo ni kutaka kusonga mbele. Wanataka kutengeneza historia kwamba katika kipindi chao si kufika fainali peke yake au kufika nusu fainali, hapana, wao wanataka zaidi. Na tukiangalia kwa mwaka huu tumefanya mafanikio mazuri. Mbele yetu tayari tunalo kombe la Premier. Tuna ile ngao ya hisani, lakini macho yetu pia yapo katika ile nini Azam Sports ambayo ni FA Cup, ile macho yetu yako kule, na sio mbali sana, tarehe 21 Mungu akijali tunakwenda kukutana na Singida. Hivyo uangalie mbele yetu kuna mataji ambayo yapo na tusingependa kufanya mzaha, kwa sababu kufikia hatua hii ni kazi kubwa sana, ni kivumbi na jasho kimetokea. Hivyo tusingependa kuipoteza nafasi hii.
Pengine kwa tukiachana na nafasi ya mwanachama, twende kwenye baraza la wadhamini wa Young Africans. Nafasi waliokuwa nayo Young Africans kwa msimu huu ni hatua kubwa, pana shaka, ambayo imefika. Kwenu ninyi kama baraza la wadhamini, mnajivunia namna gani kikosi hiki cha Young Africans hususan hiki cha msimu huu?
No, kwa nini tunajivunia? Tunajivunia kwa sababu kwanza kuna utulivu mkubwa sana katika klabu yetu, na unapokuwa na utulivu maana yake uongozi unaweza ukapanga mipango ya kutengeneza timu, lakini mipango hata ya kuimarisha uwezo wa timu kujiendesha. Na hata leo nilikuwa nazungumza na Rais Engineer Hersi juu ya mipango ya kuhakikisha kwamba klabu inakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kujitegemea. Nilivutiwa sana na mipango kama ile. Unaona kabisa anapita maeneo ambayo ya kutupeleka katika ile full professionalism, weledi wa hali ya juu kabisa. Na hii itafanya hata wapenzi na wanachama wa Young Africans waweze kufurahia kuwa sehemu ya Young Africans. Sasa sisi ambao tuko katika baraza la wadhamini, kwa umoja wetu tunajisikia fahari vile vile kufanya kazi na timu kama hii, timu ambayo inatafuta kwa udi na uvumba maendeleo, na maendeleo si tu ya kushinda uwanjani au ya kusema umefikia level fulani, maendeleo ya kupata vikombe na klabu kuendeshwa kisasa zaidi. Yaani hivyo ni vitu ambavyo vinakwenda kwa pamoja. Tunashinda mechi, tunashinda vikombe, tunapata maendeleo ya kuitransform klabu yetu ili klabu ya Young Africans iwe, na hata ukiangalia rating sasa hivi ni klabu ya 9 Afrika. Haikuja tu hivi hivi, ni kazi, na hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani viongozi wetu wameweza kufanya kazi nzuri sana.
Taarifa ambazo zimetoka zimesambaa mchana wa leo ni namna ambavyo Marumo wanaelezwa wamegomea mazoezi kutokana na jinsi ambavyo wachezaji wamegoma, na ni kweli muda ambao walipangwa wafanye mazoezi ni sisi tulikuwa uwanjani, hawakutokea mazoezini, japo taarifa zinaeleza wachezaji wamegoma na vitu vingine kama hivyo. Kwenu ninyi mmepata bahati ya kuzungumza kwamba inawezekana ikawa na athari yoyote kwenu?
Ase, unajua tunapokwenda kwenye mashindano kila aina ya silaha inayopatikana watu huitumia. Hii inaweza ikawa ni psychological warfare, yani watu wanacheza na hisia na akili zetu. Sisi tusingependa kujiingiza katika siasa zao hizo. Sisi tunataka tujitayarishe, tuwe timamu kabisa, akili zetu zote zielekee siku ya kesho jioni, kwa sababu mafanikio ya Young Africans yataipaisha sana Tanzania, na naamini kabisa kwamba hata rais wetu atajisikia fahari kubwa sana, kwa sababu leo kamtuma naibu waziri Mwana FA, tuko naye hapa. Mimi nikiwa ni mbunge vile vile niko na mbunge mwenzangu Mheshimiwa Seif Gulamali, mbunge wa Manonga yuko hapa, yeye ni sehemu ya kamati ya utendaji ya Young Africans. Sasa utaona kwamba licha ya hayo hata bwana Ghalib GSM mwenyewe yupo, na sio yeye tu, Watanzania wanaoishi South Africa wapo wengi. Sasa hivi nimeona gari moja imetoka Tanzania, namba za Tanzania imeingia hapa.
Uelewe kwamba Watanzania wanajivunia sana Young Africans, na kuna taarifa kwamba hata timu ilivyoingia wapo wana wapenzi wa Simba walikuja kuipokea timu yetu. Sasa unaona hii kidogo kidogo Mama Samia ameleta mwamko kwa Watanzania, na sisi Young Africans mazungumzo yetu hapa tungependa tushinde, na sio kushinda kuingia fainali, lakini tumpe heshima, tumheshimishe rais wetu ajisikie raha kabisa kwamba ana vijana wake ambao wanaipigania bendera ya Tanzania, kwa sababu hapa bendera ya Tanzania ndio itakayosimama.
Pengine kwenye hili mmepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji kuelekeza kwamba hii inaweza kawa miongoni mwa mind game ambazo wanafanya wenyeji wenu.
Sijazungumza nao kuhusiana na swala hilo kusema kweli, lakini uzuri technical bench yetu, walimu wetu ni mwalimu mzoefu. Haya mambo ameshayazoea. Hata yakiwafikia sisi tusifikirie zaidi matatizo yao, sisi tuangalie mafanikio yetu.
Pengine hamasa ambayo anaitoa Mheshimiwa Rais, wamepita marais wengi, lakini inaonekana hamasa hii imekuwa kubwa zaidi, na bahati leo njema Young Africans walau mnaendelea pia kuonyesha kwamba hamwangushi Rais Samia kutokana na ahadi zake ambazo anaziweka kwenu ninyi kama wadau wa mchezo wa mpira wa miguu. Inatoa tafsiri ya namna gani hiki ambacho anakifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Jambo la kwanza ni yeye kuweka interest ya kuona timu zake zinafanya vizuri. Ile ni interest. Rais ana mambo mengi sana. Rais ni taasisi ambayo inaangalia ustawi wa nchi nzima, usalama wake na mambo mengine. Yako mambo mengi sana rais anaangalia. Sasa ukimwona rais amepata na muda wa kuangalia masuala ya michezo na akayafuatilia, ujue huyu ni rais aliyetimia kabisa. Aha, na kutokana na hilo sisi hatuangalii kile kima cha fedha kwamba labda kuna milioni 10 au milioni 5. Kile kitendo cha yeye kutia mkono mfukoni kusema kwamba ukishinda goli nakupa hizi, kwetu sisi ni heshima kubwa sana, na sisi tunazitaka kweli hizo, kwa sababu kwetu sisi ni kama souvenir, ni shani fulani, ni kama kombe fulani anatupatia. Hata kama ingekuwa ni shilingi 1 kwetu sisi, madhali inatoka mkononi kwa Mama Samia, ni jambo kubwa sana. Na imani Mungu akijalia pengine tukishinda kesho, yani ningemuomba sana Mama Samia atafute muda akutane na kikosi hiki kabla hatujakwenda kwenye fainali, awape moyo, awatie ukali wachezaji hawa. Kombe la Tanzania, kombe hili likija Tanzania, hata yeye atajisikia fahari sana kama anavyosikia sasa hivi, lakini fahari itamzidi zaidi. Hivyo mimi nafikiri kuna haja ya Mheshimiwa Rais kwa namna, na bahati nzuri naibu wake hapa yupo na naibu waziri yuko hapa, tutamwambia kwamba endapo Mwenyezi Mungu akijalia tukivuka hii tunakwenda fainali, aje washike mkono wa vijana, kwa sababu watakuwa wamepeperusha bendera ya Tanzania kwenye vima virefu sana.
Pengine kama sehemu ya wadhamini sasa SportPesa, mnajivunia namna gani mafanikio haya ya msimu huu ya Young Africa?
Sisi unajua Young Africans tumetembea nao kwa vipindi tofauti. Huu ni mwaka wa 6 tangu tumekuwa na Young Africans. Tumekuwa nao katika kipindi cha misiba, yani hali iko ngumu kabisa. Hatukuacha. Tuko nao mpaka sasa hivi wakati wa neema, tuko nao. Na sisi tunajivunia nini? Kwamba SportPesa imeleta mabadiliko katika mpira wa miguu wa Tanzania. Wakati sisi tunaanza hakukuwa na kampuni yote ya betting ambayo ilikuwa imejiingiza katika mpira wa miguu Tanzania, hakuna. Tumekaa peke yetu kwa miaka 5 na zaidi. Baadaye wengine ndio wameingia, na ni jambo zuri kuona kwamba kuna kampuni nyingine nazo zinadhamini. Umeona hata Dodoma Jiji wanadhaminiwa na kampuni moja, KMC wanadhaminiwa. Kuna klabu moja pale Dar es Salaam inaitwa Simba, nayo imepata udhamini huo. Ni vitu vya kufurahia kwamba kampuni zetu za betting nazo zinaingia. Sisi tumeanza na tunajisikia fahari kuwa ni viongozi katika udhamini wa mpira wa miguu, kwa sababu sisi mbali ya Young Africans tuna Namungo, tuna Singida, timu zote kalikali zile tuko nazo. Na kwa Young Africans hakika tunajivunia sana.
Lakini vile vile tunajivunia hata hawa nini Singida wanaingia katika timu nne za kwanza na yawezekana wakaenda kucheza katika mashindano ya kimataifa. Kwetu sisi ni fahari, na hali kadhalika Namungo kubakia Premier League ni fahari vile vile. Hivyo tunajisikia washindi. SportPesa wakati wote inajisikia washindi na tuna mikono mingi sana katika kusaidia mpira wa miguu Tanzania.
Kumekuwa na taarifa kwamba pengine mafanikio haya ya Young Africans yametokana na kujifunza kwenye mafanikio ya miaka 4 ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ninyi kama sehemu ya baraza la wadhamini, sehemu ya wadau wa Young Africans kwenye ngazi za juu, hili mnalithibitisha namna gani ama mnalizungumza kwa namna gani?
Mimi siamini ni hivyo, mimi siamini kabisa, kwa sababu Simba ni timu ya mpira wa miguu sawa kama Young Africans, lakini ina malengo yake, ina mikakati yake jinsi wanavyoendea michezo. Sisi tuna mikakati yetu na isingefaa kabisa kuweza kulinganishwa Young Africans ikalinganishwa na Simba Sports Club. Najua Simba kwa wakati fulani fulani wameweza kufanya vizuri kwa maana ya kufika robo finali, lakini nisingeona, yani hiyo ni maoni yangu mimi binafsi, na niachiwe nitoe maoni yangu mimi mwenyewe binafsi kwamba Simba isingekuwa kigezo kizuri kwa Young Africans kuweza kuigiza. Mimi ninavyoona si kigezo kizuri, kwa sababu kama ni kigezo manake itabidi tuwe tunabakia robo finali kila wakati na mwaka. Sisi hatutaki hivyo, sisi tunataka twende zaidi kama tulivyo sasa hivi. Hivyo sisi kama ni kujilinganisha, tungeweza kujilinganisha na timu ambazo zimepata mafanikio ya makombe, sio kufikia hatua. Mimi kufikia hatua sioni kama ni mafanikio. Naona ni hatua kwamba watu wamepiga hatua, lakini kukamata kombe hiyo ndio mafanikio, kwa sababu klabu ya mpira wa miguu kila klabu inakuwa na kabati. Kika kwenye maklabu humo unakuta kuna kabati. Sasa kabati kama linasoma mwaka wa kwanza tupu, mwaka wa pili tupu, unasema mafanikio hayo? Tunataka tuone tumeweka kitu. Sisi tumeshaanza kuweka kitu. Tumeweka ngao ya hisani mwaka huu, tumeweka la Premier League, tumeweka mle ndani. Kuna uwezekano mkubwa sisi wa kuweka la ile Azam FA Cup. Kuna uwezekano pia wa kupata kikombe hiki cha Afrika. Sasa sisi nafikiri kama kuna mtu anataka kuiga basi aige Young Africans. Yani Simba, kama kwa swali lako, Simba wanafaa kuiga Young Africans kwa hatua ambazo tumeweza kuzipiga.
Na ukizingatia pia na baadhi ya mitandao imetoa rekodi zake kuonyesha Young Africa wamevuka mpaka kufika nafasi ya 9 kwa ubora Afrika.
Kumbe unafahamu muulizaji, unazungumza vizuri. Sasa nafikiri unanielewa. Tunafanya vizuri sana.
Waambie sasa Watanzania hususan mashabiki wa Young Africans ambao wako Dar es Salaam na maeneo yote ulimwenguni kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, nini ambacho unaelekeza hususan ninyi ambao mko hapa Afrika Kusini?
No, nafikiri dua zao zaidi, kwa sababu wao wako mbali na hawatacheza, sisi tuko hapa lakini hatutaingia uwanjani. Kinachobakia ni kumwomba Mungu, kwa sababu sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Tunachohitaji ni uzima wa wachezaji wetu. Mwenyezi Mungu awajalie waamke salama, wawe na nguvu zao, wawe na utimamu, na mwalimu apange kikosi kizuri sana. Watu wote tumuombe Mungu Tanzania ifanikiwe, kwa sababu kufanikiwa kwa Young Africans hakika naamini klabu nyingi zitavutika. Hapa South Africa radio karibu zote, TV mpaka SABC wamefanya interview na rais wetu, na kesho rais wetu anafanya interview na Super Sports. Sasa sidhani kama kuna timu ambayo imeshakuja South Africa ikapewa nafasi ya kufanyiwa mahojiano kama wanavyofanyiwa Young Africans. Maana yake ni kwamba sisi ndio tunaofaa kuigwa. Watu wa makombe ndio tunaofaa kuigwa, sio watu ambao hawana makombe, ambao hawaitwi hata kwenye interview. Utafanyaje? Mimi mtazamo wangu ni huo. Kuna vigezo vingi vinavyofanya Young Africans kuonekana kwamba imeshamiri. Hivyo Watanzania waiombee sana timu yao, waiombee sana timu yao tuweze kufaulu kigingi cha kesho.
Shukrani sana.
Asante. Asante.